Tunamhitaji Jumanne Abdalla Sagini tena 2025. Ni kwa sababu nina sababu nyingi sana, lakini chache tu. Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini ameingia jimbo la Butiama 2020, ambapo amefanya mengi sana katika elimu, katika afya, miundombinu. Sasa hivi Butiama inang'aa. Yaani mtu akitoka, baadhi ya watu ambao nimesafiri nao wanatoka Mwanza wanafika pale Butiama wanashangaa. Wanasema hatukuiacha hivi Butiama. Wale wageni kabisa kufika Butiama walikuwa wanashangaa kabisa. Wanasema Butiama hatukuiacha hivi miaka mingi, lakini kwa miaka 5 imebadilika. Butiama kila senta inataa. Mabanda ya Pumzika Sagini, vijana bodaboda walikuwa wanasema majua kali na waumiza, lakini Mheshimiwa Sagini amefanya kila senta. Kila kijiji sasa kinaanza kupata Pumzika na Sagini. Kila kijiji kinaanza kupata sekondari. Kwa yeye alivyosema kwamba kila kijiji kinapata sekondari, sisi watu wa Butiama tumeitikia na tunamuunga mkono. 2025 atuwakilishe tena ili tuone matokeo haya ambayo atakuyafanya. Na baadhi ya sehemu ameshaanza. Kwa mfano, baadhi ya vijiji vimeshapata sekondari. Alivyoingia 2020 mpaka 2025 tayari kuna shule 10 za sekondari ambapo haijawahi kuwepo hapo kabla. Kuna kata ambayo pia haikuwa na sekondari kabisa, kwa mfano kata ya Busegwe, lakini sasa hivi kata ile ina shule tayari ya sekondari, ambapo Jumanne Abdalla Sagini alivyoingia madarakani alielekeza na akaweka juhudi zake, akaanza akawashika wananchi mkono na diwani aliyekuwepo, tayari shule imeshaanza sasa hivi ina kidato cha pili. Lakini Mheshimiwa Jumanne Sagini huyu huyu tayari vituo vya afya 5 ameshavijenga katika wilaya ya Butiama. Lakini Jumanne Sagini huyu huyu ambaye tunamuimba leo, tunamhitaji tena 2025, chuo kikuu tayari, VETA tayari tunayo Butiama, na anahitaji sasa sisi wenyewe watu wananchi wa Butiama tuione kama fursa ile hospitali na chuo kikuu, tuone kama fursa ya maendeleo kwenye wilaya yetu ya Butiama, hasa sisi vijana ambao ndo tuna nafasi kubwa sana ya kuona fursa zile katika maeneo ambayo tunakaa karibu na chuo kikuu cha Butiama. Lakini pia hajasahau miradi mbalimbali ya maji. Mheshimiwa Jumanne Sagini tumeona amekuwa mtekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kwenye miradi ya maji. Mheshimiwa Sagini huyu huyu amejitahidi sana. Kwa mfano pale Kiankoma sasa hivi wanaoga maji ya mvua, Kiankoma Kiagata, yeye mwenyewe mradi ule una milioni 600 plus, lakini sasa hivi watu wanaoga maji ya mvua kijijini kule, ambapo watu kwa macho kwa kawaida ukimweleza mtu unaona kama haamini vile mpaka aende akaone, umeona. Lakini Mheshimiwa Jumanne Sagini huyu hachoki. Hivi karibuni tumeona ziara ya vijiji vyote 59. Amekuwa amefanya ziara mara kwa mara na amepiga raundi ya kwanza na raundi ya pili amerudia tena. Huyu hatukupata hapo kabla kwamba mbunge ambaye ana uwezo wa kutembea kila kijiji kufanya ziara na mara kwa mara anakuwa jimboni pale tu bunge linapohailishwa yupo jimboni kwa ajili ya kuendelea na shughuli mbalimbali za wananchi. Mheshimiwa Jumanne Sagini kafanya mengi na tunamhitaji 2025. Hizo ni sababu chache kwa nini Jumanne Abdalla Sagini. Wakulima pia wamefurahia uwepo wake. Wakulima pia wamefurahia uwepo wake. Watumishi kada mbalimbali za kama elimu, ye mwenyewe ni mwalimu, kwa hiyo kipaumbele chake kipindi anaingia ilikuwa ni elimu, na tumeona katika elimu amefanya mengi. Hata pia walimu waliofanya vizuri ameelekeza kuwapa motisha na tayari ishatoka. Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini amefuatilia na tumeona mwaka huu mikopo hiyo imetoka sawa na alivyoomba. Mheshimiwa Jumanne Sagini amekuwa ni mtu wa watu ambaye ana uwezo wa kwenda kuhudhuria sehemu mbalimbali, sio kama wabunge wengine ambao wanajikweza. Hajikwezi wala hajiinui. Tumeona kwenye misiba yupo, kila msiba unaotokea wilaya ya Butiama anashiriki uwepo wake na michango mbalimbali ya taasisi binafsi, taasisi za serikali anachangia. Mheshimiwa Jumanne huyu Sagini anashiriki kazi mbalimbali za kijamii zinazojitokeza na tunatarajia sana sisi wananchi wa Butiama tumejitoa, si vijana, kumuunga mkono Mheshimiwa Jumanne Sagini awe mwakilishi wetu 2025 katika uchaguzi mkuu ujao, ili tuone mambo mengi anayotufanyia.